Guys, welcome to our show. This is Gulf Online Media. I'm the Ivano TV.
Hello guys, I'm Lucy Daniels channel. Welcome to our show.
Hello guys, I'm Susan Elian. Karibuni sana kwa show yetu. And guys, leo tunataka kuongea about venye watu mnavumilia kwa contract, mwishowe mnakuja mnaumia. Guys, unajua si kukemboi si baya, lakini ina depend umekemboi ukafanye nini. And nowadays kuna situation watu wanapitishiwa kwa hizi nyumba, unajipata umevumilia, unajiingiza kwa shida kubwa. Unavumilia maybe ukiogopa kutoka ama like ukiwa na uoga unavumilia pale, unajipata mwishowe boss wako amekufanyia kitu mbaya, umeumia pale. So leo tunataka kuongelea stages gani mtu anafaa kufika ndo maybe uamue kutoroka ujiokoe. So karibuni sana.
Wow. Thank you so much, Susan. Yeah, actually today we are going to talk about ni wakati mgani mzuri unafaa ku run away ama ni wakati ya mgani ambao you are supposed to run away from your boss. Juu hakuna vile unaweza kufia kwa contract ati in the name of ati nini na nini. Hapana. Safety will always come first. Yeah. It's a nice topic, Lo.
Oh my God, sure it is. Kitu ya kwanza like mi husema kama maybe uko mahali na unachapwa na maybe umeongea na your agent, agent amekosa kukusaidia, usikae hapo. Because nasema the moment huo mtu amekuchapa mara ya kwanza, ati useme umemforgive, mara ya pili tu atakuchapa, lazima tu atakuchapa mara ya pili na lazima atakuchapa mara ya tatu. So nasema ukiwa kwa nyumba yenye unachapwa, ongea na agent. Kama agent hatakusaidia kutoka kwa hiyo nyumba, we just go out. Yeah. Susan.
Yeah, so guys, kuna vitu zenye mtu unaweza vumilia kwa contract. Tupate maybe Waiguru wako ni wale watu wa makelele, hiyo unaweza vumilia. Watoto maybe kupiga kelele, kushout shout. Kuna tule tutoto tudogo unapata katoto kako na miaka 4 lakini kanakutemea mate. Hiyo ni kitu unaweza vumilia na unaweza icontrol. Kupigiwa kelele juu ya kazi, hiyo ni kitu yenye unaweza icontrol na unajipangia venye utakuwa unafanya kazi yako vizuri. Maybe wale mnalea washushu ama wale watu wamezeeka, nyinyi ni watu wengine mnafaa kuwa na roho zingine ziko chini sana juu wale watu wanaweza kuwa sometimes wako wakali, siku ingine wako wapole. Leo wataamuka wakuwekelee makosa, kesho wataamuka wakae na wewe vizuri. Like unafaa kuangalia kama unalea mtu mzee, usikue kwa haraka ya kukasirika sana, but kuna ile unapata huyu Waiguru wako ama Waititu wako wamekufikisha kwa kona, wamekufinyilia, wamekufinyilia hadi ukachoka, ujipate unafanya kazi mshahara inachelewa ama hata sometimes haulipwi, and then chakula ni shida. Umetafuta ofisi ya Kenya, umetafuta ofisi ya Saudi na wote hakuna wenye wanakusaidia. Wengine mnapigia yaani embassy, mnapiga hizo sijui 911 sijui nini, lakini bado hamsaidiki. Guys, ikifika mahali unaona umenyimwa chakula na pesa yako umenyimwa. Huku tulikuja juu ya pesa, huku haukukuja kukaa kama sanamu kwa nyumba ya mtu, haukukuja kudecorate nyumba ya mtu kama sijui nini. Ulikuja huku kutafuta pesa. If umefanya kazi haujalipwa, tuseme miezi 2 3, umeona haulipwi. Na guys, mwajiri mwenye hajakulipa miezi 2, ikishapita miezi 2 3, hakuna siku atawahi kulipa. Hata ukae pale kwa ile nyumba miaka ngapi, hakuna siku atawahi kulipa zile miezi zenye alipitia kulipa. So ukiona pesa yako imekaa hizo miezi tuseme 2 3, chakula iko na shida, and then kuna ile time haupewi time ya kupumzika. Ni vizuri utoke nje, ni vizuri ukubali toroka. Ukitoka nje guys, kutoroka haikuangi mbaya, kukua kemboi pale nje haikuangi mbaya. Shida ni umetoroka ukiwa na akili gani? Umetoroka uende ufanye nini pale nje? Cause guys, naambianga watu kama umetoka kwa contract juu ya tamaa, kuna spirit ya tamaa inakuanga mbaya sana guys, haiachangi mtu.
Utatoroka juu ya tamaa ati, "Oh, mimi nalipwa 1,000 ni kidogo sana, kwetu mahitaji ni nyingi." Nakumbuka ukiwa Kenya ulikuwa jobless. Ukiwa Kenya haukukuwa na kitu ya kufanya, haukukuwa na kazi, ulikuwa pale tu, kazi ni niokolee 10 bob, niokolee 20, niokolee 50. Hiyo ndio ilikuwa kazi yako. Unakuja hapo unalipwa 1,000 ama 950, unaanza kucomplain that ni kidogo. Tamaa inakuingia, unatoroka na kale ka spirit ka tamaa guys akakuachangi. Tamaa ikikuingia utoroke, unafika pale nje dalala, hata Mungu anakusaidianga unapata dalala mzuri kabisa, we mwenye umetoroka juu ya tamaa. Dalala anakupeleka kazi, unaenda kazi unalipwa 2,000. Ile tamaa inakukujia tena, hii 2,000 haitoshi. Unatoka pale kwa contract bado unaenda kazi ya umalaya kujiuza huko nje. The moment unajiuza, spirit ya tamaa haikuachilii bado, inakutoa pale kwa kujiuza. Kumbuka umeenda kazi ya 2,000 ukashindwa, ukakuja kujiuza, tamaa haijakuacha. The process ya kujiuza, tamaa ikakukujia tena, ukaenda kuanza kufanya wizi huko nje. Ukifanya wizi, tamaa itakurudia tena, hii kuchanganya wanaume, mwisho upate mimba. Pata mimba ndo mwisho utakufa kwa process ya kutoa mimba, utajiletea complications mingi mingi ukiwa hii Saudi. So guys, ukikemboi wewe ndo unajua umekemboi juu ya nini. Sioni venye uliteseka Kenya, ukuje uteseke kwa contract na utoke pale nje ukose akili. So kama kwa contract yenye huko umefika kwa kona mahali ambapo umeona hapa nikiendelea kukaa life yangu iko hatarini ama maisha yangu haiko safe, hebu jitoe pale nje na focus. Kukua kemboi inatakanga guys, kitu moja, kukua kemboi inatakanga mtu ako disciplined, mtu ako na heshima, like mtu mamake hakuweka kiboko chini. Sijui kama inaitangwa hivyo kwenu, kwetu tunasemanga kuweka kiboko chini. Mtu mwenye mamake alikuwa pale kumdiscipline, mtu ako na like mtu mwenye amelelewa vizuri ndiye anaweza survive huko kama nje kama kemboi. Mtu mwenye ako na heshima, mtu mwenye ako na patience, mtu anajua kuvumilia kabisa ndo anaweza kuwa kemboi. So ukitoka nje na then mtu amefocus guys, mtu ako na goals, you know nilikuja huku kufanya nini na at the end of the year nataka nikuwe na kitu fulani. Mtu amejiwekea goals, huyo ndiye anaweza survive pale nje. So kama umefinyilika sana guys, focus, kuwa mvumilivu, weka discipline zako pamoja, utembeange nazo na utoroke. Tafuta venye utatoka ufike huko nje na usitoroke kwenda kujiingiza kwa shida. Usiende ujiue huko nje na chang'aa ama sijui kuwekeana sumu ama visu. Toroka uokoe maisha yako. So yeah.
Yeah, ni ukweli guys. Alafu kitu ingine, ukikemboi wacha kwenda kupigania wanaume huko nje. Na maybe kuna watu wenye hawajui by the way kukemboi ni nini, ama maybe kuna watu wenye hawaelewi runaway ni nani. Runaway ama kemboi ni mtu alitoka Kenya akiwa kwa contract, lakini akafika Gulf akateswa na Mwarabu ile mateso ya ukweli, akaona afadhali kufanya kazi nje kuliko kufanya kazi kwa contract. Huyo mtu akatoroka akaenda kuhostiwa na mtu mwingine anaitwa Dalala. Sasa akakuwa kemboi. Sasa huyo kemboi akakuwa anahostiwa na Dalala. Dalala ni yeye anamtafutianga job, itafika mahali aanze kujitafutia job, akiendelea tuna kujua huko vile kuko. So mimi kitu yenye naweza ambia watu, kama uko kwa contract na umeona hizi flags zinaitangwa red flags kwa nyumba ya Mwarabu, kama uko kwa contract, usikae kwa hiyo nyumba, kimbia, enda ukemboi, morife morife. Lakini kama hujaona hizi red flags, kindly don't try to morife. Red flag ya kwanza, kama unarepiwa. Red flag ya pili, kama ukiitisha salary yako unachapwa. Kama unamaliza miezi 3 kama ulipwi, na ukilipwa unalipwa lipwa pesa nusu nusu. Kitu ingine, kama unanyimwa chakula, kama unanyimwa chakula usikae kwa hiyo nyumba. There is no way utakaa hapo haukuli chakula na unafanya kazi. Utaenda kwenu nyumbani ukikaa skeleton. Aya, kitu ingine, kama umeambiwa kwa hiyo nyumba ya Mwarabu hakuna kutumia simu, kindly run. Usikae hapo, kimbia urudi kwenu. Haya, kitu ingine, ni vizuri Before ukemboi, si eti unakemboi hivyo kiolela holela. Before ukemboi, umeongea na agent wako? Umeongea na agency gani? Juu kuna agency mbili, kuna agency ya Saudi na agency ya Kenya. Umeongea na ya Kenya ama ni ya Saudi ikakataa kukusaidia? Lazima uongee na agency zako zote mbili. Kitu ingine, tofautisha kuletwa hapa na broker na kuletwa hapa na agent. Wasichana wengine wanaletwa hapa na broker, unajipata uko hapa, unapigia huyo broker simu, asha kukublock. Juu the moment pesa iliingia na wewe ukapanda ndege, that is, hiyo ndio ilikuwa mwisho wako na wa huyo broker aliweka X. Kwa hivyo ni vizuri sana ukiwa pale training kujua agency yako na kujua ni nani agent wako, sio broker. Kitu ingine guys, umeongea na agent wote wakakataa kukusaidia. Ni vizuri sana uende kwa Google utafute watu wa Ministry of Foreign Affairs ama Ministry of Labor uwaelezee hiyo shida yako, ama utume watu wenye wako Kenya waende kwa hizo ofisi pale Nairobi. Kama si hivyo, hapa Saudi kuna Kenyan Embassy in Saudi Arabia, that is why they are here for you. Wewe ndio unawalipa. Usipowapelekea kesi hawatalipwa. Kwa hivyo unafaa uwaelezee what is happening. Kitu ingine guys, before umurefer, hakikisha umeenda kwa Google, make Google your friend. Enda kwa Google, angalia police station near me. Rudi tena kwa Google, angalia mosque near me. Zitakuletea hapo zote. Kitu ingine, enda kwa Google, angalia your location. Share it with one of your family member, one of your friend. Hivyo hakikisha unajua exit number yenye iko uko, unajua city yenye uko, unajua street yenye uko, unajua mlango yenye uko. At least in case of anything kikiumana, tutakuwa na details zako na we can send a Kenyan embassy hapo, ama tunaweza tuma polisi. Imagine nachukua simu napigia polisi, yes, niko na details zako lakini sijui location yako. How will they go there? Kitu ingine, piga ile nini, piga contract yako picha, wacha ikae kwa simu, ama we download, ziko hapa kwa simu zote hizo vitu zako zote, ama uambie tu agent wako akutumie contract letter yako kwa simu. Save it kwa Google Drive. Hakikisha unakaa na vitu zako hapo. Aya guys, kitu ingine sasa hapa, ukitoka huko nje, ukifanikiwa utoke huko nje na upatane na dalala mzuri mwenye anakuhost, tafadhali try up to your level best kuavoid kushinda ukienda hizo maistiraha. Na hata ukienda istiraha, sio lazima ukunywe, sio lazima ukuwe unafanya competition na watu kununua manguo ile latest. Sio lazima ukuwe unajipaka ile mafuta expensive wakati ambao watoto wako Kenya, familia yako Kenya haina hata Arimis. Angalia familia yenye umeacha nyumbani. Hakikisha umejua ni nini imekupeleka huko nje. Tafadhali, ukienda huko nje, please have your goals, set your dreams, set your missions. Yani ukuwe na mission, ukuwe na goals, ukuwe na dreams. Sema at the end of 9 months nitakuwa na pesa fulani, nitakuwa nimefanya 1 2 3. Alafu kitu ingine guys, ni kuinvest. Hakikisha you are investing and at the same time you are saving, and also you are in a circle, you are in a chama. Yeah, thank you guys.
Okay, umeongea vizuri sana and pia I would like to add, unaona like sasa tuseme, unaona huku Iraq, most of watu wenye wanakemboi wakitaka kwenda nyumbani they have to pay for their flight, alafu wanalipa Wanalipa hiyo time wamekuwa huku illegally. Unaona, they have to pay. So most of the time it's good to look for advantage and disadvantage. Mtu usikimbilie kukemboi. Like sasa tuseme umepata shida, u take like the option, the first option ni kukimbia. Unajua kuna mtu mwenye anaweza pata shida and take the first option ya kukimbia. Venye Ivano amesema, the first option, ongea na ofisi. Hakuna kitu poa kama kukaa na your passport mahali popote, hata kama iko na boss wako, iko at risk kuliko kukua maybe iko na iko mbali na wewe, unakaa huko nje na una passport yako. So the first thing, it's poa at least una seek the help. Heri hata uende nyumbani utafute another country, unaona. So it's good before ukemboi ujue uko nje kuna mambo mingi sana. Like here in Iraq, kuna msichana najua, huyo msichana like hakuwa na shida, tuseme ilikuwa ile shida sana, unaona, but alikimbilia the option ya kutoka, unaona, cause kuna watu wako nje, kuna watu wanamwambia wanalipwa vizuri. And let me tell you guys, huyo msichana alitoka, unaona, alitake the option, alichukua option ya kutoka aende akue kemboi, and the life was very good pale nje, unaona, alipata kazi ya salon, the life was so good, alikuwa na post picha venye Ivano amesema, kuvaa vizuri, mpaka pia mimi yani nilikuwa nasema hii life ni poa, yani pia wewe unatamani, unaona. But let me tell you guys, venye alienda huko nje, alienda akashikwa, unajua saizi hii ni mwaka ya tatu kama ako ndani, unaona. Watu walijaribu kumsaidia, walijaribu kumsaidia, wakajaribu wakajaribu mpaka ikashindikana, mpaka sasa akaenda akafungwa. So it's good to look for advantage and disadvantage. Ukitoroka huko nje, usikimbilie like kazi za, unaona, kazi za salon, because ujue the government wanajua watu wanakimbia, wanakuja kwa hizo salon wakiangalia watu, wakikuja pale una passport, unaona. It's good unakaa mahali like kwa nyumba, unafanya, unaenda unatafuta kazi ya nyumba, usikimbilie kazi ya salon. Hizo kazi ni very very risky. Tafuta kazi ya ndani mahali unajua uko na security, yani mahali unajua polisi hawezi fika haraka, unaona. Like sasa ukiwa kwa nyumba ya mtu, nani atakuja kukuangalia hapo? And kitu ingine, like unaona, kuenda kwa mall, hizo istiraha zote, it's very very risky, unaona. Na mi nasema hivyo cause najua she was my friend. Huyo msichana nawaambia, she was my friend to kukaa kwa njia zenye zinafaa. Susan, take over.
Oh, thank you, Lucy. Thank you so much. And guys, kitu ingine before tumalizie, kitu yenye nasemanga, ukitoka huko nje, some things you have to avoid. Wenye wako huko ndani already watakudeceive uone that hizo vitu ni tamu sana mtu akifanya. Kitu ya kwanza ni kuzalia Saudi. Mtu mwenye amezalia Saudi hata ajifanye aje, guys, huyo mtu hakuna siku anakaanga maisha ya kufurahia. Akikukumbuka hivi niko na mtoto, kumsafirisha hivi itakucost. Inakuanga very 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 like hiyo kitu ni ngumu sana. Kuzalia Saudi na kusafirisha huyo mtoto ni kazi. Kwanza hao wenye unakaa na katoto kana grow kitambo kushughulikia apate document ya kutoka hii nchi inakuanga kazi ngumu sana. We uko hapo ukijua we ni mtu wa karoho hivi hivi, ebu acha. Hata mi hata naambianga mtu ukitoka nje, stay away from men. In fact, hao wanaume wako Saudi guys wako na mabibi. Mwanaume wako Saudi ni mtu ako na family, na hawa wanaume wako nje wote wanalelewa na wanaume, wanawake. The moment umetoka kwa contract, umeteseka, umeenda huko, uko na family iko Kenya inakutegemea, and then you go outside, unaanza kuingia kwa relationship, inakuanga ni kama umeleta kakimelea kwa nyumba, zinaitangwa vimelea. Kakimelea umeleta kwa nyumba ukidhani ni mwanaume. Utakuwa unadhani uko in a strong relationship, but ni wewe una like huyo mwanaume anakutegemea wewe. Guys, mtu asikudanganye. Saudi hakuna mwanaume anajisimamia bills, hao wote ni makemboi.
Na the same man mwenye analipiwa bills na Kemboi is the same man utauliwa juu yake. Is the same man utadungwa kisu juu yake. Is the same man utawekwa aibu ya kupigwa and then watu wanapost juu yake. So wakati tunapotoka kwa contract guys, tunajua mtu anakuanga amepitia mengi ndio atoke, but ukitoka pale nje, vile nimesema, inahitaji mtu ako na discipline. Usikuwe mtu wa kuangushwa angushwa na wanaume kwa gari anytime. Toka pale, and if uko sure deep down your heart that umetoroka juu ya shida, ukipelekwa kazi, tulia kwa kazi. I know some of the Dalala Kembois ni marafiki zangu. Mtu sahii anaenda kumaliza mwaka miezi 3 kwa nyumba moja, hajawahi toka pale aende ijaza, ako kwa ile nyumba. Huyo mwajiri wake anamtreatingi vizuri, na hakuna mwajiri unaweza enda kwake hivi hivi ati wewe ni Kemboi. Like wengi wanatreatingi watu vizuri cause hajakusimamia anything. Unaweza pata mwenye ako na utu atakutreat vizuri, anakulipa, na wengine wanatumianga watu pesa nyumbani. So ukifanikiwa uende pale nje upate dalala mzuri akupeleke kwa kazi, tulia kwa hiyo kazi, na boss akuwe mzuri, tulia kwa hiyo kazi. If possible, tulia kwa hiyo kazi hadi ile siku utasema mimi nimechoka na Saudi, nataka kuenda Kenya. Toka kwa hiyo nyumba sasa. Another thing guys, kuna wenye mtu ukitoka huko nje bila akili zako unakuanga kama ka robot, kadalala. We umetolewa, umetoka kwa Mwarabu juu ya shida zako, umepitia umepitia, ukaona the option ni kutoroka ujiokoe, and then unafika pale nje unapata dalala mwingine hata aendangi kazi, yani mtu ako lazy hata kuliko mawaiguru 10 wakishikanishwa pamoja. Kikombe hawezi jioshea, hawezi jifanyia anything. Kazi ni kushinda tu kwa nyumba, hakupeleke kazi, ulipe hiyo nyumba, you pay bills, and then sometimes akiona amekaa sana. Guys, remember when dalala anakupeleka kwa kazi, kuna ile pesa Mwarabu anamlipa. Actually dalala ni kama tu agent. Dalala na agent there is no difference. Akikupeleka kazi kuna ile pesa analipwa na Mwarabu. So ile time yenye ataona hivi kazi that ana wasichana wengi wa kutorokesha, madalala wengi huchukua simu wanaanza kupigia wasichana, we hebu toka mahali huko nikupeleke kazi ingine kesho. The reason anataka akupeleke kazi ingine ni anataka aende alipwe juu yako, hana pesa. So kama uko na akili, toka nje, kuwa mtu, usikubali mtu akucontrol. Kama dalala amekupigia simu, toka kwa hiyo nyumba nikupeleke kazi mahali pengine, mwambie sitoki, nilikuja kazi na ndio nafanya. Guys, kitu yenye haufai kufanya hii Saudi ni uongope Mwarabu kwa contract na utoke pale nje uongope Mkenya mwenzako. Unamuogopa kama nani? Yes, alikusaidia akakuokoa ukatoroka, but ulimlipa. The moment umetoka pale nje, usikubali anakutoa kazi anytime, anakupeleka kazi anytime, anakuuza, anakuchukua, anakuuza. Wewe si nguo. Ukienda kazi, enda utulie kwa nyumba moja, ndo pia wewe ujijenge. Usiende kujenga mtu huko nje. Tulia kazi kwa nyumba moja, fanya kazi. And guys, kama umepata mwajiri mzuri, mwajiri mzuri mwenye like unaona huyu ni mzuri, fanya kazi na usilipe nyumba. Wewe umetoka kwa Mwarabu juu ya kuteseka. Kwa nini umeenda ukapata nyumba mzuri unalipa hiyo nyumba? Hiyo nyumba unalipa ya nini? Unless you are planning it, unafanya fanya kazi, unaenda kwa hiyo nyumba, unafanya fanya kazi. Kama umeamua unataka kazi, tulia kwa hiyo kazi. Like assume tu it's like uko kwa contract na ufanye kazi. So long as umekaa na huyo mwajiri wako miezi kama 3, umeona ni mtu mzuri, wacha kulipa mambo ya nyumba huko nje. Hizo 600 peleke, tumia watoto wako wakulange huko, 600 ama 1000 ama 900, tumia watoto wakulange huko nje, huko kwenu nyumbani, lakini usilipe nyumba kama umepata mahali pazuri. Usikubali, na usikubali kubadilishwa nyumba kama hautaki. Hivi umeona nyumba hii si mzuri, badilishwa. But kama umepata nyumba mzuri, usikubali. Another thing, umetoka nje ukapata ni dalala wa kuuza watu. Nje kuna madalala wawili. Kuna kwanga na watu type tatu wenye unaweza pata huko nje. Kuna hosta mwenye atakuhost lakini hapeani kazi. Kuna dalala atakutorokesha na atakupea hadi kazi. Na kuna dalala wa kuuza vinembe huko, anapeana wasichana kama nguo. Wewe uko tu hapo unasikia wewe amuka umekujiwa, unaenda usiku. Wewe amuka kuna mtu amekuoda hapa. Ukienda upate ni Mkenya wa kuuza. Huyo hata usikae kwake. Ikifika hapo hata heri ujipeleke. Hata nawaambiaga guys, hata ikifika hapo jifanye mzuri, enda ita polisi, pigia polisi simu ukiwa kwa hiyo nyumba, mkuje mshikwe nyinyi wote mpelekwe Kenya. Usiwahi toka nje ukubali mtu atake advantage of you. Ile mateso umepitia Kenya, mateso umepitia kwa contract imekutosha. Usikubali mtu akutese. And nikimalizia, kuna wamama mnatorokeshangwa na shindangwa akili, wanashindwa akili, muliacha pale airport ama muliacha kwenu kwa village zenu. Mama mkubwa tu unatorokeshwa uko almost 40 45, eh? Na unatorokeshwa na msichana mdogo wa 20 years, na ukifika pale nje unaanza kuita huyo msichana mom, maboyfriend zake unawaita dad. Mnakuanga normal ama ni bangi? Hata kama ni heshima guys, hiyo ni wenda wazimu. Unajua guys, kuna heshima na kuna wenda wazimu. Unapata ni mama mkubwa na unaita kasichana kadogo just because kamekukembosha, na si eti kamekufanyia bure, kamekulipisha pesa karibu ya kununua shamba. Pesa ukienda huko Kilimambogo kwetu ama uende Mombasa utapata kashamba huko 150,000 umelipa mtu akutorokesha, ambazo ni 5K za Saudi. Mtu amekutorokesha and then ukiwa kwake unaanza kumuitanga mom, dad ama baba. Hizo majina mnaitananga za kazi gani? Guys, mkuwe na heshima lakini msijifanye watumwa. Hii mambo ya uslave tuliachanga, sijui ni Israel tukienda Canaan ama tulikuwa tunaenda wapi. Hizo mambo ya utumwa muache. Mimi sijui na hizo mambo za Biblia, lakini hizo mambo za utumwa muache guys. Usikubali kutumikia Mkenya mwenzako, kutumikia Mwarabu na utumikie Mkenya mwenzako. Hata siku hizi Waarabu hatuwaiti sijui hizo majina ya baba sijui nini. Wewe uko hapo unang'ang'ana, mtu anabadilisha boyfriend wanne kama kwa wiki, wiki moja wanne na watu unaoita baba sijui nini. Don't guys. Yes, mtu amekutorokesha but ile heshima ya miaka ibaki. Na ndio nikasema kukemboi inahitaji mtu ako na discipline. Ile heshima ya age. Unajua hata kama mtu ako aje, kuna the age you have to respect. Mimi sasa siwezi taka mtu eti mkubwa kuniliko aanze kuniita hata auntie. Unaniita auntie kwa nini? Siwezi taka. So tokeni huko nje, wacheni kukaa kama mama zetu wako Kenya wazanya. Ukitoka huko nje, mbeba Mkenya mwenzako kama sister yako, lakini si mama. Wewe ukitaka kuitwa mamu ni uzae uitwe mama. Mkenya mwenzako huyo ni dadako, huyo ni brothako. Dadako na brothako. Mambo ya kuitwa mom guys, if you are okay with it then do it. Na ukuwe careful usikuwe mjinga. But if you are not, then mtu asikuforce umuite hivyo. Yeah.
Okay, so guys, another thing guy, mjue huko nje kuna kulipa bills bado. Kwa hivyo ukitoka nje ujue utaenda kuna wenye watakwambia ulipe wifi, ulipe stima, ulipe maji, ulipe hiyo nyumba. Haya, kitu ingine kukemboi sio bure. Kukemboi ni pesa. Kukemboi kwanza ni very expensive. Imagine mtu anaweza hata kukuitisha 3000 ama anaweza kukuitisha 4000 ama 5000 kukemboi peke yake. Itategemea na mahali huko na mahali huyo dere atatoka. Juu anakuanga amerisk. Huyo dere mwenye atakukujia hapo anakuanga amerisk. Ni either akishikwa muwekwe ndani nyinyi wote ama mlipe fine ama mkuwe deported. Kwa hivyo kukemboi sio bure. Kukemboi by the way it is very expensive. Si ati unakemboi alafu unaenda unaanza kutuletea shida huko nje. Hapana. Jua kukemboi ni nini. Alafu kitu ingine, unakemboi uko na family planning. In case of kitu mbaya ikikuhapenia huko, ukipatana na wale wa madalala wa kukuuzisha nyanya, wataenda wakuuzisha nyanya kwa ma-Indian, ma-Pakistan, hauna no plant, utajipata uko na mimba. Nasikia madalala kuna wengine wanauza mpaka dawa za kunini, kuavya mimba, kutoa mimba. Utaenda utoleshwe hiyo mimba, maybe utakufia hapo na utupwe kwa desert ama upelekwe pale Shemeshi. Failure to that, ukitolewa hiyo mimba, maybe huyo mtoto ndio ulikuwa umebarikiwa na yeye peke yake na Mungu. We utakuwa umepoteza huyo mtoto kabisa. Kitu ingine hata Mungu anaweza kuku... Anyway guys, ni sawa. Alafu kitu ingine guys, wakati ambao unakemboi, usijaribu kubeba kitu yenye Mwarabu alikubaia, hata kama ni hizi matambara tambara huwa wanatubaia. Vaa nguo zako zenye ulitoka nazo Kenya, hata ikiwezekana. Hata hamba yenye alikubaia wachana nayo, ambia huyo dalala akukujie na hamba ya na kitu ya kujinini.
We kama unaenda kunini, unataka kukemboi, toka. Ni kama unaenda kutupa zibala, we enda ukiumiria. Tumesema usikae hapo kama unarepiwa, unanyimwa chakula, una mshahara upewi, unachapwa mpaka unachapwa na watoto. Alafu guys, kitu ingine, umekimbililia kwa polisi before you run away. Kuna zile options zingine. Umekimbililia kwa polisi ukakosa kusaidika, umekimbililia kwa nearest mosque ukakosa kusaidika. Aya, kitu ingine, wakati ambao unakemboi, kuna ile line yenye Waarabu wanajua yako, maybe ni ya Safaricom ama maybe ni ya Saudi. Hiyo line tupa, juu watakutrack nayo, wacha kuitumia kabisa, wacha isikae kwa simu, itupe hiyo line kabisa kabisa. Yeah, alafu guys, mimi namalizia hapo. Kwa hivyo I think tumemaliza, not unless kama Lucy uko na kitu ya kuongezea. So guys,
I think we have said everything.
thank you so much for watching our show. Kwa wenye wanaingia kwa premiere sahi guys, I'm the Ivano TV.
And I'm Susan Elian, guys.
I'm Lucy.
Before tumalize, Ivano, kuna hawa watu wenye wako maybe unataka kukembo, like unateseka but hautaki kukembo, unataka kurudi Kenya, okay? And then maybe uko Riyadh. Ukiwa Riyadh, mtu hutoka ni kama anaenda, unavaa tu ile kama uko na ka freedom ka kutoka kuenda kwa duka, kutupa takataka. Unatokanga ni kama unaenda kutupa takataka, taksi ziko mingi, unasimamisha taksi, unaiambia ikupeleke kwa gate ya Sakan ama karibu na Sakan deportation. Kumbuka umejipanga, maybe uko na tupesa ushatuma Kenya, but hutaki kukua Kemboi, hutaki kuitwa the name Kemboi. Unasemanga tu utoke, unatokanga taxi unaisimamisha, I don't know ni 50 ama 70, inakupeleka Sakan deportation. Ikikufikisha karibu juu madriver wengi pia wao ni makemboi, hawawezi karibia deportation. So anakuwekanga mbali, akikuweka mbali, enda tu jipeleke kwa gate. Hautakaa hapo kwa hiyo gate for 1 hour wakose kukuruhusu uingie ndani, na ukiingia ndani hauwezi toka tena. So thank you so much guys for joining us and be blessed, na usikubali kuumia sana kwa nyumba ya Mwarabu. Lucy, unaweza tumalizia?
Okay, thank you so much, guys. We are happy. Kindly subscribe to our channel and much love. Bye bye, guys. Much love. Bye.
Bye bye guys.
Bye guys.
We love you so much.